Wa Mungu. Katika kipindi hiki cha maombezi tutaombea watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wako katika makundi mawili. Halo? Halo? Wako wale ambao wanafanya kazi kanisani moja kwa moja, wachungaji, wainjilisti wa vitabu na wainjilisti wengine, wazee wa makanisa, mashemasi. Jamani, kwa kada mbalimbali watumishi wa Mungu leo tunawaombea katika mkutano huu. Jamani, mpo hampo? Hata wachungaji wetu hapa leo tunawaombea. Pastor Justin, nikwambie ukweli Pastor, umegusa moyo, umegusa moyo wangu, umenikuna Pastor. Yaani you are a full suit. Yaani umekuja na familia yote. Pastor, nipendelee tupige picha nao baadaye ili nimrushie mke wangu mchana. Au utaona shida. Ni kambi langu la kwanza ambalo nimeona pastor anayependa familia. Si kwamba wengine hawaizipendi, hata mimi naipenda, lakini wa kwangu hayuko hapa. Pastor, leo tutawaombea. Mungu afanye muujiza ambao hamjawahi kuupata maishani. Na pastor, ngoja niwaambieni, Mungu ametubariki. Jamani, sasa tukisema Mungu hakutubariki tutadanganya. Jamani, tukisema eti Mungu hakutubariki katika mkutano huu, pastor, tutadanganya watu. Lakini Mungu ni mwema, ametubariki. Ametubariki, akatubariki na kila kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo ile kundi la watumishi tutaliombea kanisani, lakini tutaombea watumishi wanaomtumikia Mungu katika kada zingine za serikali, ajira binafsi. Halo? Halo? Wengine wana ofisi zao binafsi watumishi, lakini wengine wana ofisi zao hata na mashamba ni ofisi. Hey pastor, hebu mtakapoomba mnikumbushe tumuombee ndugu yangu jirani yetu pale, anaitwa Frankie. I say that man is powerful. Yule ni mtu wa nguvu yule. Amenikuna moyo wangu. Ana duka la mboga. I say, nimemwahidi nitanunua mboga jioni. Hata kama sitakula nitakawia yeyote ale. Amenimpress sana yule mtu. Na anapenda kazi yake, anaipenda kazi yake. Asubuhi kunapopambazuka yuko pale, anaimwagilia, anaifanya na inapendeza anko. Ukienda it is, hata wewe utapenda kuona. Njoo tutembelee jioni pale tunapoishi, tukupeleke hapo. Tutawaombea watumishi kama hao. Lakini kwa kifupi, marafiki zangu, tunataka Mungu afanye muujiza hata kwa watumishi ambao ni wafanya biashara. Na kila kada ya utumishi tutaiombea leo. Kabla ya maombezi hayo, Pastor Lisi, ukae mkao wa maombi. Tutaleta fungu moja, alafu tutaleta na shuhuda mmoja. Kama mkao basi nikwambie kitu jamani. Unajua muda wangu kukaa hapa na wachungaji wenzangu umeisha. Yaani wewe hujajua tu leo ndio mwisho almost. Na nimetamani sana ubarikiwe mpaka ukienda nyumbani ulale juu ya baraka za Bwana. Ulale usiku na wewe unacheka kidogo, umehuzunika mno. Kazi hizi za uinjilisti yangu zimenibariki sana.
Jamani, nilitangaza jana ni conflict of interest. Huyu ni anko wangu, kwa hiyo tunataniana, tuna utani utani naye. Kwa sababu nikimuona mimi naona kama muujiza unaotembea. Ninyi wengine hamtaelewa kwa sababu hamwezi kujua tulitokea wapi. Lakini hata kama huelewi, tubariki hivyo hivyo. Jamani, tubarikini hivyo hivyo basi hata kama huelewi. Kazi za uinjilisti zimenifundisha. Sasa kuna siku nilienda kufanya kazi ya uinjilisti kazi ya uinjilisti katika nchi moja inaitwa Norige. Hebu sema Norige baba. Nilipokuwa natembea katika nchi ile, jamani, nikaona watu waliobarikiwa, jamani, wamebarikiwa almost na kila kitu. Anko, magari yanaweza kuwepo kwenye mji kama 10, yote yanalala nje, no fence, na nyumba yote ni kioo tupu. I said. Woo! Kutembea ni kujifunza mengi. Sasa siku moja nikapata shida. Siku moja nikaenda kwenye nyumba moja, yalikuwa yametupwa sofa set. Sofa set. Sofa set kama zile tulizokalia kule kwako. Sofa zimetupwa nje, zinanyeshewa na mvua jamani. Nasema mbona mmekufu? Mmefanyaje mme? Kufuru. Au kufuru. Mbona jamani sasa mnafanya vibaya? Yaani masofa yote haya mazuri yananyeshewa nje. Jamani, imekata hii. Something is wrong here. Imekata pale. Something is wrong. Hata betri au nisaidie. Sielewi kwa nini imekata. Sasa nikajipata shida sana. Lakini sasa kwa kuwa huko nchi za watu huwezi ukamuuliza maswali mengi. Ila mimi nikatafuta siku moja Pastor Lisi nifanye googling, yani googling labda nitafasiri kidogo, wengine wasio wakasema hivi googling ni mnyama gani? Yaani ukienda kwenye mtandao kuna kitu kinaitwa Google. Wangapi wanakijua hicho kitu? Google. Ukiuliza chochote kwenye Google. Hello? Hata hivi karibuni niliuliza niambie kama kuna mtu anaitwa John Robi Nyaibago kutoka kwenye Google. Nikashangaa inaniletea yupo Tanzania. Usicheze na mtandao. Watu wanacheza mitandao. Ngoja nikwambie, unafahamika mahali ulipo kokote duniani. Hii nayo imekata. Iko sawa sasa. Jamani, kama mkao hapa mchana huu. Sasa nikauliza, niambie nchi yoyote ambayo wananchi wake, ile tunaita per capita, maisha namna wanavyoishi, viwango vyao viko juu. Asante rafiki. Viwango vyao viko juu mno kiasi kwamba wanaishi maisha mazuri kuliko nchi nyingine. Kwa wakati huo anko niliyokuwepo pale niliniambia ni Norige. Norige. Sasa nikataka kuenda kufanya utafiti zaidi kwamba kwa nini Norige. Na kwa kweli ngoja nikwambie pastor, kama hujabarikiwa, watu wamebarikiwa duniani. Ngoja nikwambie, hata kama umejifungua, kama mchungaji hivi ana mtoto, analipwa akijifungua tu mtoto tu dola 10,000 hapo hapo. Hiyo ni kama milioni 23 hivi za Tanzania. Yaani maana yake mama alee mtoto miezi mitatu bila kwenda kwenye ajira asipate shida yoyote. Nikawa impressed mno, yani ikaendelea kuniimpress, yani ikaendelea kunichanganya zaidi. Lakini hata nikakuta kuna Mwafrika mwenzangu alienda kule baba. Alipogundua kwamba ukizaa unalipwa, akafanya uzazi kama mtaji.
Amefyatua watoto 15 na kila mtoto analipwa. Anaishi kwa uzazi wake. Aize kutembea nako bwana kujifunza mengi. Nimalize ushuhuda. Mwisho nikauliza kwa nini mmebarikiwa. Ngoja nikwambie sasa kwa nini wamebarikiwa, pastor. Kama mkao nikwambie hili, alafu tutasoma fungu na tutaombea utumishi wetu. Wamebarikiwa kiasi kwamba wameamua kusomesha wainjilisti wote wa kanisa la Waadventista duniani. Ndiyo nchi inayoongoza kusomesha wainjilisti wa Tanzania wa Kisabato. Hata mimi imenisomesha. Mungu alipoona roho ya namna hii, anko, nitembelee nitakupa picha. Kainchi kenyewe kananika ovyo. Samahani, hiyo nimekosea. Hilo utalifuta hilo. Yaani jiografia yake haipendezi sana. Ni milima, mabonde. Yaani kama huna uwezo wa kuendesha gari huwezi ukatembea kabisa. Maana utapotea, yani utapotea kabisa kabisa kabisa. Maana kainchi kenyewe kako kamepinda pinda tu hivi. I say. Nikasoma somo kubwa sana. Jamani, kama mkao nikwambie leo, tukikubali kufadhili uinjilisti, anko wangu, God can change this country overnight. Ngoja niseme tena. Tukikubali kubadili, yani tufadhili uinjilisti, yani tumtetee Yesu, tumhubiri Yesu, watu wamfahamu Yesu, tuende kila mmoja ajikane nafsi, afanye kazi hiyo. Jesus can change this country overnight. Sasa kama tumekuwa na madini yasiyokuwa na hata mahali popote hayapo, na bado tunatenda dhambi hizi, hata uinjilisti haujao kipaumbele chetu. Vipi kama tungelifanya hicho? Kwaje vipi kama tungelifanya hicho? Pastor Liz, I am preaching today. Ndio nchi inayoongoza kwa kununua vitabu vyetu. Hatukute kamama kanatembelea mkongojo hivi. Kanatembelea mkongojo hivi. Kwa hata kijijini remote. Kuna lugha wanaitumia kule, katakwambia ventilate, maana yake subiri. Kanaingia ndani kanatembea na mkongojo hivi. Siku moja akaniambia ventilate. Kumbe anaenda ndani. Ameweka pesa nyingi nyingi, akazileta zote, akachukua vitabu. Akasema utahesabu mwenyewe huko huko ukienda. Nilipokwenda kuzihesabu kwa uchache ni kama milioni 4 hivi za Kitanzania. Ndio nilielewa kwa nini Mungu amebariki watu hawa. Unajua lazima uelewe ndipo hubiri kuelewa upendo wa Mungu. My uncle, let me tell you. Ukiweza kufadhili uinjilisti, my uncle, na kuhubiri wewe sasa. Maana wewe usipopona, mimi nitatoka hapa nina machozi kweli kweli. Ni kama umekuna moyo wa Mungu. Umesema sasa ngoja nikupe mafungu mawili tumalize ushuhuda huu na niwaalike wachungaji kuomba. Fungu la kwanza, Warumi sura ya 8 na mstari wa 32.
Warumi 8:32, Biblia inasema,
Biblia inasema
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Sikiliza kwa makini. Maana umezoea kutosikia mara nyingi. Kitu kama hiki kinapita umesinzia. Jamani, kama kuna mtu amesinzia hapo muamshe kabla hatujarudia.
yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote.
Pastor, ndio maana nimesema umebarikiwa. Wewe mama mchungaji, ukitoka hapa tafadhali, tafadhali, oni Monday, Jumatatu uende kwenye driving course.
Amina.
Pastor, nipungie mkono wa mchungaji kama umenielewa.
Amina, amina.
Huwezi ukawa nimekupenda pastor. Ndio maana unajua ni kama leo nakuhubiri tu wewe. Huwezi ukawa mchungaji wa mtaa huna gari, maisha yako yatakuwa duni kweli kweli. Na mimi nimezoea kumuomba Mungu na Mungu wangu ameisha kubali tayari.
Amina.
Ila pastor utanitumia message baadaye.
Amina.
Asante Yesu kunikubalia hilo nalo. Endelea kusoma fungu.
Bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Jamani, atakosaje Mungu wetu kutukirimia, kutufanyia ukarimu, kutupatia chochote ambacho kwa kukipata tutaipeleka kazi ya Mungu mbele? Yaani tumemfanya Mungu kweli, Mungu atusamehe dhambi. Yaani Mungu Baba hahitaji. Sasa ngoja Mungu nisaidie, sitatoa huu ushuhuda, nitautoa baadaye. Pastor, umeniambia una washiriki katika mtaa huu 330 na ngapi? Na 9. Eti wote Pastor, Mungu akupe rehema, wote wakubali kazi ya Mungu. Kila mmoja aseme kuwa kazi ya Mungu kwanza. Zaka itolewe kwa uaminifu, sadaka itolewe kwa uaminifu, tena kwa ukarimu kabisa kabisa. Tena kwa ukarimu. Hata vitabu vikija hapa vyote vinasakwa sakwa, vyote wanapelekea watu wenye njaa. Kila mmoja anakwenda. Alafu basi watu hawa masikini kama Bwana aishivyo, hakuna atakayezaliwa masikini wala atakufa masikini mtu hapa. Pastor, wachungaji, njoni tuombe. Njoni tuombe hapa. Wachungaji wangu. Kila aliye mtumishi anatamani. Na mama kazi moto, mwinjilisti wa vitabu, utatoka hapo utakuja mbele hapa. Tafadhali kimbieni haraka. Yuko wapi? Na wewe ni miongoni mwa wachungaji ambao tunahudumu hapa. Unajua mwinjilisti wa vitabu kama huyu ambaye ni credential ni kama mchungaji pia katika kanisa. Wekeni box hilo, maana mmezoea au leo ndio mmeliweka hapo. Sasa wazee wa kanisa, wachungaji na wengine wote mnaoweza kuja hapa, njoni kwa spidi kidogo tuombe. Njoni kwa haraka kidogo. Unasema mimi ni mtumishi, haijalishi kada yako iko wapi, lakini unasema Mungu nijalie siku ya leo katika maombi haya ili biashara zangu zibarikiwe, ili ofisi yangu ibarikiwe, ili mshahara wangu upande, ili shamba langu lizae. Mbona mnakuja kama hamtaki hivi jamani? Mna shida gani? Kwa hili hata hatuna haraka, maana hapa tuko kwenye hapa ndio tuko kwenye moyo wa Mungu. Kama tunasoma hapa tunasema nguvu za Mungu. Hapa sasa ndio kwenye nguvu za Mungu zilipo hapa. Na hapa naona, hello?
Marafiki, naomba niwape habari njema. Hapa naona kitu fulani Mungu anataka kukitenda cha ajabu sana, hakijatendeka wakati wote uliopita. Hata kwangu pasa nimeona ameisha kitenda kitu hicho. Ila Jumapili ijayo niulize, nitakwambia ni kitu gani. Hiyo nimekuwa kama tamasha hivi katika hubiri hili, lakini ndio kweli yote. Kitabu cha Yohana, wakati umetulia hapo, Yohana sura ya 21. Yesu anatoa agizo hapa kubwa sana kwa watumishi wote. Wakati mwingine inabidi uhubiriwe ukiwa umesimama kidogo, huenda unaweza kusikia kidogo. Yohana Injili sura ya 21. Talisoma mwenyewe moja kwa moja kwa jina la Bwana. Neno la Bwana linasema hivi. Hello? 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 21 mstari wa 15 kuelekea 17. Sikiliza, nitasoma tu kwa haraka alafu tutaomba. Basi walipokwisha kula, semeni amina jamani. Semeni amina kubwa. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro. Katika nafasi ya Simoni Petro, weka jina lako hapo. Yaani haina shida ukiweka jina lako hapo. Maana naye ambiwa sasa Petro yeye aliitika wito huu, amefanya kazi mpaka kufa. Hata katika kusulubishwa kwake akasema, usinisulubishe kama Bwana wangu, lakini nigeuze miguu yangu ielekee juu, siwezi kufa kama Bwana wangu, ni kichwa kitaelekea juu. Huyo ni Petro aliyesikia wito huu siku ile. Sikiliza. Sikiliza marafiki. Kwa hiyo weka, mimi hapa nimeweka jina langu, naitwa John. Haya nitasoma sasa mwenyewe, sasa najisomea hapa. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia John Robi Nyaibago, je, John Robi Nyaibago, wewe unanipenda? Yaani kama Bwana anakuuliza pia wewe vile vile, wewe unanipenda? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Na mimi Yesu nisaidie, huenda sikukupenda vizuri, lakini nisaidie kwa leo. Ombi la leo nikupende Baba. Kwa hiyo akaniambia, lisha wana kondoo zangu. Yaani kama ninampenda Yesu, uthibitisho halisi ni kulisha wana kondoo wake. Ungelisema amina kama unakubali. Ni kulisha wana kondoo. Na wana kondoo wapo wawili kwa kifupi. Kuna wengine wako hapo. Nitatembelea hapo kanisani kesho asubuhi. Lakini inasikitisha, kila mahali ninapokwenda unakuta hao watoto hawana hata kitabu cha kusoma cha lesoni, hata nyimbo, hata Biblia, jamani hawana. Lakini kuna wengine mitaani wamezagaa kila mahali, wana kondoo aliowafia Yesu, wanasubiri lishe. Ndio maana Evan, ngoja nikwambie, nitashika vitabu vile ulivyo. Viko wapi vile vitabu? Oh, viko hapa. Evan, nikwambie mpendo wangu, samahani nimekuwa tamasha, hata wewe kuwa tamasha tu hivyo. Wewe hata kama hutaki kubarikiwa, umebarikiwa na Mungu. Evan, ninakutuma katika jina la Yesu. Nenda uangalie kama kuna viwanja ulikuwa hujanunua ununue. Maana majumba utakayojenga kabla Yesu hajarudi si ya hesabu. Huwezi ukajitoa hata kama huna hela. Unajitoa kila siku, unaleta vitabu hivi hapa, hivi hapa, kama kawia wana kondoo wa Mungu. Alafu Yesu akakuacha Evan. Haijazaliwa hivyo, haijatokea hivyo. Shika pasa vitabu. Sikiliza. Leo mtanihurumia, hubiri hili ni la design tofauti. Lakini ni kana kwamba Yesu hello hajaamini kwamba kile Petro, maana Petro, kumbuka Petro alimkana Alimkana siku zilizopita, amekuwa na mlagai lagai kila siku. Kila siku amekuwa mjanja mjanja. Anasema nakupenda, wakati wa saa ya kazi inapofika anakimbia maili nyingi, anaenda kuvua samaki, si hata mpaka msalabani akakimbia kabisa. Akamkana tena akasema simjui mtu huyu. Kwa hiyo maana Yesu anarudia. Anasema fungu la 10, fungu la 17, fungu la 16, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, hebu niambie ukweli. Hapo tena ananiuliza, unanipenda? Bwana, kwa zamu hii ya pili Simoni analia, Bwana, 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 unajua ninavyokupenda, sasa nimejitoa kabisa kabisa. Hebu sema nimejitoa kabisa kabisa. Kama unaona ulimi ni mgumu hujajitoa, nyamaza tu, haina shida. Lakini kama kweli umejitoa, sema kwa sauti zote ili rekodiwe mbinguni. Sema nimejitoa kabisa kabisa, Yesu nisaidie. Haya, kama umejitoa kabisa kabisa, akasema tena, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda sasa, kwa hiyo chunga kondoo zangu. Mara ya tatu, maana wewe ulinikana mara tatu wewe. Wewe ulinikana, umezoea kufanya, na mimi nitakuuliza hizo hizo ulizonifanyia. Sasa mara ya tatu sema kwa sauti kubwa kama kweli unanipenda. Akasema, akamuuliza mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda kweli? Sikiliza, Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu. Maana hata wewe siku ile ulimhuzunisha ulivyomkana, siku zote unamhuzunisha. Lazima Yesu ajihakikishie hapa. Anasema akamwambia, Bwana wajua yote. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Pastor Mafuru, hata wewe nimekuombea baba. Nimekuombea na mke wako na wote wachungaji. Mama mwinjilisti nani, kazi moto, nimekuombea. Una kazi kubwa. Hata nimeshangaa kuna mwinjilisti mwingine hapa. Jamani, hii kazi itaishaje? Pastor Lisi, chukua maiki. Tunaomba sasa. Kila jicho umefunga na umejitoa kikamilifu. Ataomba Pastor Lisi, akimaliza atampasia Pastor Justin. Hili ni zito, tunajisalimisha kwa Yesu. Kama hatukumpenda wakati uliopita, hebu sasa useme kwa uhakika kutoka kwenye moyo wako kama alivyosema Petro, niko tayari kufa hata kama lazima nife ili Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Karibu Pastor.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna unavyoongea nasi katika mikutano hii ya makambi. Wewe unaongea nasi kupitia watu mbalimbali katika karama tofauti tofauti, katika uwasilishaji wa namna tofauti tofauti. Na katika namna hizi zote tunaona namna ambavyo unatutafuta, unaongea nasi.
Amen baba.
Asante kwa namna unavyomtumia mchungaji kutusogeza karibu na wewe. Mchana wa leo tumetembea, tumekuja hapa mbele baada ya kutafakari na kutambua kwamba tunakuhitaji wewe.
Amen baba.
Mchana wa leo tuna maombi maalum sana kwa ajili ya wafanyakazi, wafanya biashara, wajasiriamali, watu wanaotafuta maisha kwa kujilimbikizia kidogo kidogo ili kuweza kuendesha maisha yao. Na Baba, tunaamini katika kubariki watu wako ndipo hata kanisa lako linabarikiwa.
Amina.
Tunaamini katika kuwa na vitu, kuwa na vyakula, kuwa na fedha, kuwa na miradi, kuwa na shughuli mbalimbali. Tunapokuwa na hali nzuri katika maisha haya ndipo tunapoweza kuitegemeza kazi yako.
Amina baba.
Tunaombea mtaa huu. Tunaombea waumini wote ambao wamesimama mahali hapa. Kila mmoja katika shughuli zake anazofanya. Baba, tubariki. Baba, tupatie mahitaji yetu.
Amina baba.
Kila mmoja katika shughuli anayofanya, patie mapato, patie fedha, ili tunapokuwa na hali nzuri tuweze kusapoti na kutegemeza kazi yako.
Amina baba. Amina baba.
Tuna watumishi wako hapa wamesimama, wachungaji, kila mchungaji mbariki na familia zao.
Wainjilisti wa vitabu tunawaombea wabariki, kama wamewakilishwa hapa na mwinjilisti mmoja ambaye amesimama hapa. Tunawaombea wainjilisti wote.
Amina Baba.
Wanakwaya wote tunawaombea Baba.
Amina.
Tunayo kwaya yetu kutoka Buruka, tunawaombea wanakwaya mmoja mmoja.
Amina.
Wameacha miji yao, wameacha vitanda vyao, wameacha maisha yao ya kawaida kwa ajili ya utumishi wako, wamekuja huku katika makambi haya. Baba, usiwapungukie.
Amina.
Watakaporudi kuanza shughuli zao, kila watakachokuwa wakigusa waone mkono wako na wasijute kwamba waliachilia kazi zao, maana kwa kadri wanavyojitoa kwao ndivyo na wewe unavyofanya kwa ajili ya shughuli zao za maisha ya kawaida.
Amina.
Kwaya ya hapa Ihumwa tunaiombea, tunaibariki, waongezee nguvu wanapotoa muda wao mwingi kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kutuhudumia hapa, kila mmoja wao uweze kumbariki.
Amina Baba.
Kwaya zingine zote zilizo hapa zilizowakilishwa, kwaya za makundi, kwaya za makanisa, watu wote tunaombea. Watoto wadogo tunaombea, wanaume na wanawake tunaombea. Kila mmoja mbariki kwa kadiri anavyokuhitaji.
Barikiwe Baba.
Tunaomba katika makambi haya, pokea ibada yetu hii ya maombi. Maombi haya yanapokuwa mengi namna hii, programu hii nayo inapokuwa tofauti na programu zingine, lakini kwa nia ya kutubariki, Baba mbariki kila mmoja wetu.
Amina Baba.
Kuna nguvu katika maombi.
Kabisa.
Kuna nguvu katika maombi. Katika makambi haya ya kutafuta nguvu za Mungu, tumeamua kukutafuta kwa njia ya maombi.
Amina Baba.
Hata katika maombi tu na kuenda nyumbani yanatosha kutubariki. Tupatie mahitaji yetu kupitia katika maombi tunayoyaomba katika jina la Yesu, amina.
Yesu. Amina.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana ni kweli wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unayestahili kurudishiwa sifa na utukufu milele zote. Asante kwa siku nyingine, kwa sababu ni kweli kwamba sio kwa nguvu zetu wala ujanja wetu, lakini wewe imekupendeza Baba tuwepo tena, tuje kukuabudu katika makambi haya. Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe.
Tunakuja mbele zako Baba tukikushukuru kwa fursa ulizotupatia kama watumishi. Maana ni kweli ni fursa. Kupitia utumishi huu mambo mengi katika maisha yetu tunajifunza na kuandaliwa hata kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina Baba.
Asante kwa ajili ya watumishi wote. Wote ambao umetuchagua kufanya kazi yako, wote ambao umechagua na umeruhusu wafanye kazi kama watumishi katika serikali, wote ambao umewachagua wafanye kazi kama watumishi katika nyanja binafsi, na wengine wakiwa wana biashara binafsi, wengine wakiwa ni wakulima. Tunakushukuru Baba.
Asante Mungu wetu.
Tunakuja mbele zako tukiendelea kukuomba sasa. Huenda kuna mtumishi mmoja au wawili wamekuwa wakipitia changamoto katika utumishi wao.
Yes.
Huenda ni kanisani, mzigo umekuwa ni mzito. Huenda kumekuwa na kukatishana tamaa. Ninakuomba kwa jina lako Yesu, katupe nguvu mpya. Huenda katika utumishi wa serikalini kuna watu wanakalia viti ambavyo ni vya moto. Amani hakuna, furaha hakuna, kila siku ni shutuma, mioyo inauma. Baba, ninakuomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo, kalete amani.
Amina. Leta amani Baba.
Lakini kuna watu ambao katika viti hivyo, katika utumishi wa serikalini kumekuwa na figisu, hata mishahara haipandi, vyeo havipandi. Ninakuomba kasaidie, kafungue njia ili kwamba watumishi wako wakainuliwe juu.
Amina Baba.
Ninaomba Baba kwa ajili ya wale ambao wanafanya biashara binafsi. Wapo walimu, wapo watu wanauza biashara binafsi. Ninakuomba Yesu, ikiwa kuna roho yoyote ya chuma ulete ikakome. Ikiwa kuna vifungo vyovyote ambavyo vilifunga biashara hizi, kwa jina lako Yesu vikafunguliwe.
Amina. Amina.
Baba, ikiwa kulikuwa kuna namna yoyote ambayo inafanya mambo yasiende, ninakuomba Baba kwa asubuhi hii na kwa siku hii na kwa maombi haya, kalete njia na kafungue biashara zetu zikakae vizuri.
Amina.
Lakini zaidi ya yote katukumbushe tukawe waaminifu kurudisha zaka na sadaka.
Amina.
Tukawe waaminifu kurudisha shukrani, sadaka ya shukrani miguuni pako.
Amina.
Lakini Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao ni wakulima wote wanafanya kazi ili kulisha familia, lakini pia kufanya kazi ili taifa liwe na chakula.
Yes.
Ninakuomba kwa ajili yao Bwana, wanapofanya kazi hizi, kawapatie kila wanachokihitaji ili mazao yakakue katika ubora unaotakiwa. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba kwa ajili ya wainjilisti. Hata kuna mmoja nikakutana naye sehemu fulani katika jua kali, amebeba begi na hajapata chakula. Yesu, ninakuomba gusa wainjilisti.
Yes.
Watumishi wako wametambaa, wametapakaa mahali mahali wakipeleka ujumbe. Huenda kuna mmoja yuko mahali fulani anaumwa. Yesu, ninaomba uponyaji wako.
Amen.
Huenda kuna mmoja yuko mahali fulani mambo ni magumu na ni mazito. Ninaomba kalete njia.
Amina.
Na kuna mmoja hata aliibiwa pesa. Baba, ninakuomba kamrejeshe maradufu.
Amina.
Ninaomba kawape amani katika utumishi huu. Wasijute, tusijute kukutegemea wewe na kukutumikia. Mahali popote walipo, ikiwa kuna kampori ambacho kina hatari, kawavushe salama. Ikiwa kuna sehemu ni ngumu, kawapitishe.
Amina.
Kwa utukufu wa jina lako.
Amina Baba.
Bariki familia zao, zikawe na amani na furaha. Baba, karahisishe mapito.
Amina.
Hata mama Kazimoto tunamweka mikononi mwako.
Amina.
Endelea kumuinua kwa viwango vya juu kwa utukufu wa jina lako. Baba, nasi wachungaji tunajikabidhi mikononi mwako.
Amina.
Endelea kutupa hekima na maarifa tunapofanya kazi yako hii, kazi nyeti. Baba, katuongoze, tusijiongoze kwa akili zetu, katushike mkono, katutetee na familia zetu, ili kwamba familia zetu nazo zikapone.
Amina.
Na sisi wote kwa pamoja tukaokolewe, na unapokuja tukakulaki mawinguni.
Yes.
Baba, kuna watu ambao wameanza biashara lakini zinalega, tunaomba zikaimarike.
Amina.
Kuna watu ambao wameanza biashara kichwani, kwenye akili, lakini bado hawajathubutu. Ninaomba kawape kuthubutu.
Amina.
Katuongoze tukathubutu. Hata vijana tukathubutu. Hata wale ambao ni wakubwa kwa umri tukathubutu.
Amina.
Maana kuna ambao wamefanikiwa wakiwa ni wazee. Lakini kuna ambao wamefanikiwa wakiwa ni vijana. Lakini wote unapotufanikisha, katukumbushe Baba, tukarudishe miguuni pako.
Amina. Amina.
Kile ambacho ni zaka na sadaka, maana ni uponyaji wa maisha yetu.
Amina.
Asante kwa sababu umesikia. Hata kuna ambayo hatujayaomba, lakini Mungu unajua.
Yes.
Kila mtumishi wako amekuja amesimama, anayekuomba kwa dhati, saidia Baba.
Asante Yesu.
Ili kwamba utumishi wetu, huduma tunayoitoa kwa jamii ikawe ni njema, yenye mvuto, na watu wakakuone wewe.
Amina.
Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Tunaomba kwaya njoni tena kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na Mungu awabariki. Unaweza ukaketi navyo pasa hivyo vitabu tutavitumia baadaye. Mungu awabariki wapendwa. Dakika chache zilizopita ambazo zimebaki tutasikiliza kwaya, alafu tutasikiliza fungu kuu, tutahitimisha ibada yetu.
Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo?
Safari ilianza Ibrahimu na mwanawe Isaka wakienda safari kama ilivyokuwa kawaida, kwenda mlima wa Moria wakamtolee Mungu kafara. Lakini siku hiyo mambo haya kuwa ya kawaida, mwana Isaka akashangaa, hatimaye akauliza swali.
E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa. Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo? E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa. Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo?
Ndipo Ibrahimu akamjibu mwanawe Isaka, ni Bwana Mungu ndiye atakaye tupa mwana kondoo. Lakini kwenye moyo wake alitunza siri yake kuu, kwani kwa siku hiyo kafara ilikuwa mwana Isaka alipoagizwa na Mungu amtoe mwana wake Isaka.
E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa. Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo? E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa. Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo?
Na akiwa tayari kumchinja mwanawe Isaka, sauti toka juu kwa Mungu ikamjia Ibrahimu, usimzuru mtoto wako, nimeamini unanipenda. Jiulize mwenzangu, je, utii wako kwa Mungu wako, je, unalingana na ule aliokuwa nao Ibrahimu?
E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa.
Moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo? E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana kondoo?
Amina. Jamani, amina. Tulipokuwa tukianza mikutano hii, nadhani wachungaji wangu wote nafikiri wamelisema kwa kurudia rudia. Elewa utendaji wa Roho Mtakatifu tunayemzungumza hapa kwa kumsoma tu. Utaelewa akiwa ndani yako. Ninaona waimbaji, Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Kwa sababu hamwezi kuimba nyimbo nzuri kama hizo mkiwa na roho mchafu. Wachungaji, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Mungu awabariki kabisa mchana wa leo tunapohitimisha sehemu ya pili ya hotuba au ibada hii ya asubuhi kuelekea mchana. Naomba niwaalike kwa dakika chache zilizobaki utafakari fungu letu kuu. Neno hili ambalo tutalisema mpaka siku ya Sabato ni neno kubwa mno, kubwa mno. Ndio maana nimekualika tena na tena uweze kuwa mtu wa maombi ili ikiwezekana Mungu akufunulie kulielewa. Wachungaji, nashukuru sana kwa maombi. Leo jioni tutakuwa na maombezi makubwa sana. Tutakuwa tukiombea miradi miwili. Hello? Hello? Tutakuwa tukiombea miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni sadaka ya kambi hili. Wewe uliyesema amina, nyosha mkono. Ubarikiwe. Ukirudi nyumbani, Mungu akufungue macho uone umelalia utajiri. Unajua Mungu asipokufungua macho baba, utaona. Hata yaani pasa, kuna vitu viwili nimejifunza siku hizi. Mnihurumie jamani, ndivyo ninavyoanza. Unaweza ukalala juu ya dhahabu, lakini kwa sababu huna maarifa, dhahabu hujawahi kuiona. Hello? Hello? Unapita mlangoni unaikanyaga, alafu hello, unaenda kuombaomba. Siku moja nilimtembelea ndugu yangu kule nakotokea kule Tarime, kule kuna dhahabu ise. Nilimtembelea ndugu, kumbe mlangoni anakopita it is full gold, ni dhahabu top, lakini analala kwenye nyumba ya nyasi. Lakini ngoja nikwambie, ni dhahabu tupu. Tena ukichukua bonge moja la jiwe unakuwa bilionea number 1. Lakini sasa maskini wa watu yuko kwenye nyasi, ananyeshewa mvua hize. Mpaka alipokuja yule ambaye anajua dhahabu ni nini, akamuhamisha, yeye akaendelea kula. Kumbe ndio maana tunasoma yale mafungu pastor, hata ya Ufunuo sura ya 3 Na mstari ule wa 14 utasoma kwa wakati wako, kanisa la Laodikia. Mungu anasema atakusafisha. Semeni amina. Atakusafisha. Atakusafisha. Jamani semeni amina. Atakusafisha. Yaani mpaka hapo ulipo. Ngoja nikwambie. Mpaka hapo ulipo wewe ni tajiri, lakini kwa sababu huna macho huwezi kuona. Samahani jamani. Siku moja pastor. Siku moja nilikuwa naishi, sitapataja penyewe pale mahali nilikuwa nafanya uinjilisti huko mwisho wa reli huko. Sasa nikiwa mbele, kuna vijana watatu wako mbele yangu kwa umbali fulani hivi kama alivyokaa Zawadi. Leo nimekufahamu wewe kijana wangu. Sasa vijana wako pale na mimi niko umbali huu. Wanatembea wanakwenda. Pale walipokuwa wamefika wakakanyaga noti nyekundu ya Msimbazi kabisa, wakaenda zao. Nilipofika pale nikasema hivi nimeona vizuri, nikaicheki. Nikaangalia na nyingine ya mfukoni mwangu inafanana. Ni noti kabisa. Sasa kwa kawaida nimejifunza ya kwamba ukiokota kitu unajua kuna watu wanaokota vitu wanakanyagia kwanza. Maana kila ambaye haoni anaweza kuwa hata mwizi. Sasa nikawauliza vijana, kuna mtu amedondosha hela? Pasita. Pasita. Eti wote watatu walikuwa wamedondosha hela. Unajua kuna vitu nimeviona pastor, mbashara vinanichanganya kidogo. Sasa nikawauliza swali, maana lazima uwe mjanja pia. Je, mmepoteza shilingi ngapi? Kila mmoja anasema, mmoja akajitahidi akasema 1000. Alafu mwingine 2000. Aliyejitahidi wenye lengo kubwa akasema 5000. Basi nikasema ninyi ni majizi, nenda mbele. Angalau angelisema 10,000 pastor, huenda angelikamata. Unajua mtu masikini hata lengo lake ni fupi sana. Yaani anafikiri kidogo, kidogo. Na yeye amewekewa brain mashine ambayo hata ataenda kaburini, sijui kwa nini Mungu aliiweka kwenye ubongo wake. Hebu gonga kichwa kidogo hapa. There is a machine here. Kuna mashine. Kuna utajiri hapa. Basi tumeomba vizuri basi nishike mkono, nishike mkono. Utajiri unaanzia kichwani. Hebu nisome fungu hili tena. Mungu atusaidie, atupatie Roho Mtakatifu, kwa sababu tusipopata Roho Mtakatifu tutatoka hapa masikini kweli kweli. Ndio maana Mungu anapokupatia Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine amekupa dawa ya macho. Mko na mimi? Amekupa dawa. Amekupa dawa. Wewe wakati wengine wote hawaoni, wewe unaona. Hata hapa tulipokaa kuna utajiri tayari. Ila lazima uwe na macho ya kuona ndio uone. Lakini kama huna macho, siku moja huwa naendesha gari wakati mwingine pastor. Yaani huwa naendeshaga gari wakati mwingine. Nikaendesha gari ikachafuka, vumbi lilikuwa kali. Nikaenda kanisa moja nimepaki kama hapo, nikawaambia ya kwamba hata hapa tulipoketi hapa kuna utajiri. Kama kuna mtu hana sadaka aende achukue. Na kambi limejaa. Lakini kwa sababu wote ni vipofu, hakuna aliyeona. Ila binti mmoja akanishangaza. Yeye hata hakuwa kwenye kambi. Jamani, jamani, jamani. Hakuwa hata mwanakambi. Yeye alipoona gari hili imechafuka, akaenda kuiosha. Nikamwambia binti, nitakulipa double. Hata kama huji kanisani nitakulipa double. Na kwa kweli siku ile nilimlipa double tu, maana Yeye anaona wote, hata ambao wana sadaka ya kambi hawaoni chochote. Kwa hiyo ngoja leo nisome fungu hili, nimepata uvuvio mpya wa kusoma. Nanyi mtapokea nguvu. Nanyi mtapokea nguvu. Na mkishapata nguvu mtaona. Hampo. Na mkishapata nguvu mtaona. Mtaona kuanzia nyumbani kwamba kuna utajiri pale uliozunguka, kule kulikozunguka kule kwenye ukuta wako kuna utajiri tayari. Jamani! Kule nyumbani kule utaona kule kuna utajiri tayari kwenye ukuta wa nyumba yako pale. Ninyi kwa kweli watu wa Mungu hampo kabisa. Kule katika nyumba yako pale pale, hata kama umepangisha mjini, utaona utajiri uliokuzunguka. Kuanzia leo utaenda kununua mboga sokoni. Unajua pasa, nimeenda, sijafika pale Yerusalemu kabisa kabisa, lakini nilifika mpakani. Alo. Mungu alipombariki Muisraeli pastor, alimpa akili. Unasikia kitu kinaitwa akili? Ngoja nikiseme leo kidogo ni furahi. Unajua kitu kinaitwa akili? Akili Mungu na wewe amekupatia, ila kwa sababu huna dawa, huna macho ya kuona, yani ili uone lazima uwe na Roho Mtakatifu. Huoni chochote. Alipombariki Muisraeli alimpa akili baba. Nilishangaa nyumba za wale jamaa chini, I'm sorry, hata kama ina ghorofa tatu, chini ni nyumba makao ya kuishi, lakini juu ni shamba. I say, juu yake ni shamba. Akili jamani, akili! Juu ni shamba pastor. Utaweza kukaona. Nimefanya googling nyingine. I have googled again. Nimefanya googling nyingine. Ni Muisraeli anayeongoza duniani kote kuuza matunda na mboga. Wengine wamejenga nyumba, ukifika ukiwa Muisraeli na kufungukia yenyewe. Akitokea mwingine ambaye sio Muisraeli inasema sikujui. Jamani! Pastor cheka na mimi. Nimemuomba sana Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Pastor, nimeomba sana pastor wangu. Mungu, pastor, Mungu atupe Roho Mtakatifu. Pastor, tusipokuwa na Roho Mtakatifu hata tutazungukwa na utajiri wote. Mchungaji atatembea mguu mpaka kiatu kifanye hivi. Kama nimeudhi watumishi wa Mungu mnisamehe bure. Utapangisha nyumba mpaka uchoke, mpaka utukanwe matusi. Mengine ni magumu pastor. I don't have to. Ninawezaje kujizuia kusema hilo? Unajua, ngoja niwaambieni hata kama nitarudia rudia. Kwa nini? Kwa nini? Jamani, hey. Kwa nini nimegoma kupanga? Why have I? Kwa nini nimefanya mgomo wa kupanga?
Mtu mmoja nilienda kupanga nyumba kwake, sitaki kupataja ni wapi. Kila siku asubuhi ananipangia nitapita wapi, ndiye atakayefungua geti ndio nipite. Hata kama nina haraka zangu nitamsubiri. Nikasema, Yesu, mimi naenda kulala nje, hata kama nitaumwa na umbu nilale nje, lakini sitaki kupanga. Mwingine nilienda kupanga kwake mahali fulani, napahifadhi jina. Anakuja asubuhi, anaamsha. Kumbe anafanya matambiko. Giza. Anachinja usiku usiku. Kondoo si nini, si mweupe si mwanani. Alafu anasimika hapo. Anasema sasa nimetakasa mji wako. Shetani huyu mkatili, mwizi, jambazi. Yesu anaposema atatupatia Roho Mtakatifu. Naomba tusome mafungu haya kidogo tu tunapohitimisha, Pastor. Lile fungu tuliloachia nilikwambia tutaliforward kidogo ili tumalize pale, twende tupumzike, tutarudi baadaye. Katika kitabu cha Matendo sura ya 4. Tuanzie tena Pastor, turudi tu tuanze tumtiririke kidogo tumalize hubiri la mchana huu. Matendo sura ya 4 mstari wa 32. Tuanzie pale Pastor. Tafadhali leo tutasoma mpaka 37.
Matendo 4:32 neno linasema, na jamii ya watu walioamini,
Neno linasema, na jamii ya watu wa Ihumwa kama wanaamini, punga mkono. Pungeni mkono jamani kama unaamini. Jamani kama unaamini sema amina.
amina,
Jamii ya watu wanaoamini
walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Maana wanatawaliwa na roho moja tu, roho wa Bwana. Jamani semeni amina.
Amina.
Semeni amina. Anayetawala ndani. Sasa ngoja niseme kitu pastor, hapo nimekumbuka kitu. Ukiona kuna maugomvi kanisani pastor, ujue kuna mapepo, kuna roho mchafu. Maana nikaulizwa swali pastor, kwa mfano nitoe mfano kwa pastor wangu Justini hapa, nimempenda sana pastor huyu. Anasema if the Holy Spirit is in you and the Holy Spirit is in me, how can the Holy Spirit fight each other? Inawezekanaje roho agombane ndani yake mwenyewe? Ui, anagombanaje roho wa Mungu mwenyewe ndani yake? Eti kwaya. Unajua hapa hubiri hili nalo ni refu, sijui tutalikari forward baadaye jioni. Eti kwaya ninyi wote mna roho wa Mungu. Alafu mmoja anasengenya mwingine. Mmoja akienda kula ugali mchana, anasema unaona alivyokuwa anaonekana? Mwa, mwa, kaon, kaon, kaon. Si utafute mikate ni mingi utafune baada ya kutafuna mwenzako mezani. Yaani huyo ndiye mkate wa kutafuna. Mnakula mezani hata unamsema mchungaji, mwa, mwa. Si mbona mikate ni mingi? Yesu angekuhurumia hata ungekuwa na haki. Samahani hilo nimepitia wachungaji. Soma pastor.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
Ukiona unadai ya kwamba gari ulionayo ni ya kwako, huna roho wa Mungu. Nikikwambia una roho wa Mungu, nitakuwa nimekudanganya. Ndio maana utaingia hata kwenye gari hutaomba, maana utaombaje kwa gari ambayo sio ya Mungu? Why? Unaendesha kama mpagani. Hata ukitembelea gari yako hakuna hata Biblia haitakuwemo, maana mpagani anakuaje na Biblia ndani ya gari? Hata mtu akitembelea sebuleni kwako hakuna Biblia, kwa sababu mpagani atakuaje na Biblia? Maana yani hata ungelimwambia kwamba kitabu hiki ni cha maana sana, wanaosoma nitakunukulia baadaye jioni, wamebarikiwa sana kwako na kuimbia gitaa, maana wewe ni mpagani tu.
Acha niwaambie ushuhuda huu kabla sijamaliza na nini. Unajua napenda vitabu pasi. I love books. Mungu nisaidie. Kwa sababu kama isingelikuwa kitabu, nisingelikuwa hapa mbele. Mama yangu akaninunulia kitabu cha Nyumba ya Mafanikio ningali mdogo. Nikamwambia mama, kwa kuwa nilipokuja kugundua wema alionitendea, nikamwambia mke wangu, mheshimu sana mama kwa sababu ndiye ambaye amekutengenezea mume ambaye hata kuchapa maisha yako yote yaliyosalia duniani. Hata nilikuwa naongea na akina mama pale kwenye darasa langu la wazee pasa, nikawaambia kwamba kwa kweli mama asipoheshimiwa ni kama umeharibu society yote yote. Na unajua kwa nini pastor? Shetani ameleta unyanyasaji. Usipomsomesha mama, hajui kusoma, hawezi kusoma vitabu. Nani atafundisha mama wakati wewe umeondoka baba huko huko Mwanza? Nani atasomesha mtoto? Atalala mpagani, ataamka mpagani, na atakuwa chokola. Mwambie jirani yako, mheshimu sana mama. Mtaki jamani, mimi nitawahubiri mpaka saa 8 kama mtaki. Mwambie jirani yako, mheshimu sana mama. Mama ndiye maker of the society. Ndiye anayetengeneza kizazi. Na ndio maana Waisraeli tangu zamani waliambiwa ya kwamba mama, mama mchungeni mno mama, kwa sababu mama ndiye ataleta Musa. Hata wachungaji tuko hapa wote tunatumisha matumbo. Nani ametuleta hapa? Eti Mafuru, wewe umetolewa na nani? Ulinyonya kwenye mti? Shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Hata ngoja nikurejeshe kwenye ule ushuhuda. Samahani tu nitarejea. Unasikia kwa Kanori nilikokuambia eti kameendelea. Wanaoongoza kwa usomi ni wanawake. Na kila mwanamke akijifungua anapewa likizo ya miezi sio 6 sio mingapi, na analipwa mshahara nyumbani. Ananyonyesha wakati anapotaka. Anamlisha mtoto. Sisi tumeachia mahausi. Yaani sasa mahausi wameisha zao wanajua. Mpaka nimesikia mmoja amenyonga mtoto. Mtoto alipokuwa anamfanyia jeuri akachukua akaning'iniza kwenye kamba alafu akaondoka. Kama mkao, nini nitakuhubiri mpaka saa 8 kama huelewi sasa. Lesoni hujawahi kumnunulia. Hata kitabu cha watoto tu kidogo. Ukiulizwa. Haya, ngoja niseme hapa jambo gumu kidogo. Hili ni gumu pastor, ila limeze hivyo hivyo. Hata kama ni gumu. Kama unampeleka mtoto shule na kumnunulia nguo na kumfanyia kila chakula, unampikia na shiba, mwili unanenepa, hali anaendelea vizuri, na hana neno la Mungu, hana Biblia, hana lesoni, hana kesha la kusoma asubuhi, hata huko shuleni, unamtengeneza kwa nyama ya ibilisi. Na ataliwa kweli, nikwambie. Maana hata kwa hata na nguvu ya kusema dhambi sitaki. Haya, mwambie jirani hili ni gumu lakini meza hivyo hivyo tu. Hebu mwambie tena kidogo ili angalau nione kama ameelewa. Hebu mwambie hili ni gumu lakini limeza hivyo hivyo tu. Ila ole wako kama utaendelea na jambo hili. Soma pastor.
Naendelea na kusema, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi.
Soma hapo tena basi, soma hapo tena.
Na mitume
Na mitume wakatoa ushuhuda
wa kufufuka kwake Yesu,
wa kufufuka kwake Yesu, hata na wakurudi kwa Yesu mara ya pili,
kwa nguvu nyingi,
kwa nguvu nyingi
na neema nyingi ikawa juu yao wote.
na neema nyingi, maana ilikuwa neema imejaa tele. Hebu niseme hapa neno, ilikuwa imejaa tele. Kama wakitaka kula chakula kiko tele. Sasa unajua nimepata nguvu nyingi sana hapa. Pastor, nilikuja kama nimepungukiwa nguvu, lakini hapa nimepata nguvu hizi. Kwa namna ya lishe tunayokula hapo ndani. Yule mama abarikiwe, tutamuombea baadaye, lakini yule mama ametajirika. Sasa tangu nianze kula chakula kikiingia tumboni kinatulia, alafu kinapoa, alafu kinafanya kazi. Hata nikihubiri hapa mpaka jioni nina nguvu. Lakini uende kwenye kambi ambalo wanakupatia mlenda na nini? Wanakupatia mlenda na nini baba? Na dagaa Wakijitahidi sana kuletea tu maharage basi. Wanasema hivi ndivyo vilivyopo. Basi koli itakauka. Sasa nimewahi kuwa hata na mimi nimewahi kuwa ministerial director zamani hizo. Ila nilienda kwenye chuo kimoja nikafundishwa kitu. Akaniambiaje pastor? Sijasahau hiyo kwamba a healthy pastor, a healthy church. Ngoja nitafasiri. Mchungaji mwenye afya, kanisa lenye afya. Hebu sema mchungaji mwenye afya, kanisa lenye afya. Lakini mchungaji anayehubiri dakika mbili anasema hebu nisubiri hapa kidogo, naenda kule. Yaani maana yake amekula chakula anaenda kule. Si mmeisha nielewa? Wangapi mmenielewa? Hawana hubiri kidogo tu anasema jamani nisubiri kidogo. Anaenda kumeza kadawa ka aspirin, maana alilala kwenye nyumba haina dirisha. Sasa kichwa kinamgonga mtumishi wa Mungu. Jamani, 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 mitume wakafanya kazi, wakatoa ushuhuda kwa nguvu. Maana afya, semeni tele tu. Maana afya. Jamani, namaliza hapa leo. Maana afya. Vicheko. Akitaka kwenda kazini hahangaiki. Leo nitaendaje? Nitaendaje? Akitaka kwenda kuna magari mawili, lingine linasema akiondoka akitangulia anasema mama, lingine lifuate. Baadaye mimi nawahi kwenye huduma. Unajua hilo watalifanya walio na roho wa Mungu, lakini wenye roho mchafu hata akiona pastor ndio ameipata kuendesha kama huyu hapa, alafu mama amepata kale, kwani gari kenyewe sio kazuri sana pastor, samahani, sio kama nimekudharau, lakini mama aongeze kingine. Mama kazi moto, nimekuombea sana mama upate gari. Mungu naye kuhubiria ni Mungu mkuu sana. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Nikupe ushuhuda mmoja. Kwa kweli nimechukizwa sana kuona wainjilisti wanatembea mguu. Sio kwamba napenda sana, hapana. Kwa sababu nafahamu kazi yao ilivyo kubwa na ngumu. Hata mwaka fulani pasa tulikuwa tunaenda kwenye mikutano, nikamuomba mwenyekiti wangu, kwa kweli mwenyekiti Mungu ambariki. Ngoja nikwambie, safari hii tuwapunguzie wainjilisti wa angalau tu mzigo wapande ndege waende. Jamani, jamani. Wainjilisti wapande ndege nao, Mungu wangu. Pasita, hakuna ndege Tanzania. Hazikuwepo wakati huo. Kulikuwa na kandege kamoja hivi kanapita pita anga zote za Tanzania. Tukaenda kwa, wakatuambia tumeisha funga shirika halipo.
Tena ombi lilikuwa gumu pastor wangu. Pastor Lisi, tumepitia mambo. Ngoja nikwambie. Tukaenda na viongozi wenzangu, hao ndio unaweza ukawaona ni box wakakwambie. Tumewaahidi wainjilisti kupanda ndege baba, na hakuna ndege. Sisi wa viongozi tunaweza kuelewa, lakini hawa hawataelewa. Mungu ametenda mambo makubwa pastor. Hata niseme nihubiri sitamaliza. Lakini karibia na safari. Na sisi tumejifunza kusema Mungu hashindwi wala hawezi kushindwa kwa lolote ambalo ni jema. Karibia na safari, tukashangaa mandege yanashuka makubwa hapa nchini. Jamani, semeni amina kwa Tanzania. Mandege makubwa na madogo yakashuka ghafla. Hebu semeni ghafla. Yakashuka ghafla. Unajua kuna vitu vitatokea Tanzania kwa sababu tu vimefanya kazi ya Mungu. Tukaenda kuwauliza watumishi wa Mungu, je, mnaweza kubeba wainjilisti wetu kuwapeleka kwenye mkutano? Ile iliyokuwa inaitwa Dreamliner ndio imeshuka fresh from sijui Canada, from America. Fresh from Canada, sijui from America, sijui. Wakasema hii tutawabeba bure, almost bure. Jamani, tutawabeba kwa hela kidogo, tutawabeba. Semeni amina. Wainjilisti wote baba wakaingia. Hata mwinjilisti mmoja akaingia akapiga magoti kwenye ndege, akaiombea ndege. Ukiona haianguki ilishaombewa. Mama kazi moto, Jumatatu ukitoka hapa uende kujifunza kuendesha gari. Kama umenikubalia nipungie mkono mama, basi utapata gari hiyo. Tufunge pastor kwa fungu hilo. Soma tuko haraka tufunge sasa.
34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
kabisa,
Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Hebu soma hapo tena,
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Umemaliza? Endelea.
36.
Ndio.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja,
Mwana wa faraja huyu, Mlawi,
Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro.
Ndio.
Alikuwa na shamba,
Alikuwa na shamba
akaliuza,
akaliuza kwa sababu ya utume,
akaileta fedha,
akaileta fedha, Akaiweka miguuni pa mitume.
akaiweka miguuni pa mitume.
Hivi kuna anaweza kuzaliwa Yusufu hapa? Anko, wewe nimekuombea. Tena ameitwa Yusufu, wewe nimekuombea maombi mengi sana. Ushuhuda wa mwisho mchana huu. Pastor, nimenyenyekeshwa na watu ambao wameuza mashamba wakamtumikia Mungu. Mama mmoja mjane, Pastor. Pastor, mjane. Tulikuwa tunajenga kanisa mahali fulani hapo kanisa. Hana cha kutoa. Akaja akasema ya kwamba mume wangu aliniachia shamba. Je, nikiuza shamba, nikitoa shamba linaweza likauzwa likajenga kanisa? Kama kuna siku niliguswa na kitu hicho pastor, ile nayo ilikuwa siku. Mwisho nikaona kama ni kiboko kinanitandika pastor, na nikanitandika. Huyu mama ni mjane, yeye anauza chote alichonacho alete kwa ajili ya Mungu. Mimi nina vingi kiasi. Mimi nimefanyaje? Yule mama alitumika kuniokoa sana. Anyway, alitoa alivyofanya. Juzi nienda kusali kwenye kanisa lile. Jamani, ukitoa kwa Mungu ni kama umemkuza Moyo. Mama ametoa, lakini Mungu amemuinulia kijana mmoja, amemjengea nyumba inayoitwa nyumba. Hebu sema nyumba inayoitwa nyumba. Mama ukiona anacheka, anacheka. Hata alikuwa ameanza kuzeeka, eti sasa ni mkuu wa huduma kanisani, ana miaka 80. Jamani, jamani! Kumtumikia Mungu hakuna hasara kweli. Sasa siku ile aliponigusa nikasema, Mungu na mimi sasa kwa hili nitakujaribu. Nina kiwanja kadogo tu. Sasa Mungu haka nitakauza hivyo hivyo. Kweli nimepata aibu. Eti pasa ninauza kale ka kiwanja siku wiki iliyopita. Siku zilizofuata nikaitiwa viwanja vinne. Sasa nisemeje kwa Mungu mbele za Bwana? Eti ukiniambia Mungu hajibu maombi na habariki watu, sikuelewi, sitakuelewa mpaka nihame nitoke hapa, sitakuelewa wala sitakuelewa, wala hakuna hubiri kama hilo katika Biblia. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe mchana huu. Tutaimba wimbo namba 80 sasa. Pastor, naomba tusimame tuje. Hebu sogea mbele hapa kidogo tunapohitimisha ibada hii ya maombi baada ya hotuba hii muhimu. Jamani, tembea kidogo, muda wetu kidogo umepitiliza kidogo, lakini ni kwa sababu ya mambo mazito yaliyoko hapa leo. Makambi haya marafiki zangu ni kama ndio yanaelekea mwisho mwishoni. Lakini nataka niwaambie marafiki zangu, Mungu ameipenda Ihumwa sana. Jamani, semeni amina. Kwa lugha nyingine tunaposema amewapenda washiriki walioko katika mtaa huu 338 wote bila ubaguzi. Na hao waimbaji waliokuja hapa wamefanya kazi kubwa, Mungu amewapenda mno. Wachungaji waliokuja, sote tuliokuja hapa, Mungu ametupenda mno. Ngoja niwaambieni marafiki, kama ingelitokea tumemkubalia Yesu, kama ambavyo Yohana naye tulimsoma hapa alivyomkubalia Yesu mpaka kwenye nukta, akaenda kumtunza Mariam mpaka siku ya kufa kwake. Tungeliona mkono wa Bwana, tungelishuhudia wema wa Mungu, tungeliishi na furaha, maana tungelimuona Yesu akifanya kazi pamoja nasi, tungeliona muujiza wa Mungu. Sasa mchana huu, kwa sababu ya muda, nitakuomba mchungaji wetu wa mtaa uje utuongoze katika ombi la mchana huu. Napoomba mchana jioni, halo, leo jioni tutatoa sadaka ya kambi kama ilivyotangazwa na mtumishi wa Mungu hapa. Tutatoa. Kama una kiwanja unataka kutoa sadaka ya kambi, wala usijizuie moyo wako. Kama una ng'ombe, una mazao, au hata kama una gari unaona ndilo unalionalo utoe sadaka, Mungu atakubali kila kitu kitakachotolewa kwa moyo wa upendo. Hata kama una kuku au ndio chote ulicho, hata kama una mayai, leteni mayai, mimi nitanunua. Mimi nakula mayai bado, nitanunua basi. Hata kama una mchicha tu ndio peke yako ulio nao, leta, naweza nikaununua hata mchicha. Si nitaenda nayo Bagamoyo au nitanunua nitampa jirani hapo. Yatosha kufanya hivi. Mungu atakubali sadaka iliyotolewa jioni ya leo. Pastor, omba Mungu atupe moyo wa ukarimu. Mtaa huu kuanzia leo asiwepo mchoyo, bali wote 339 kama ulivyoniambia, wote wawe wakarimu kwa Bwana. Kama ni hivyo Pastor, omba ukicheka, maana mtaa huu umebarikiwa kuanzia leo. Tena utanipigia simu namna waumini hao watakavyobarikiwa na Mungu wetu. Ila wachoyo hata kwao hawatabarikiwa hata kidogo. Karibu Pastor.
Omba Pastor.
Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni na Mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako.
Amina.
Asante Mungu wetu kwa mchana wa leo, kwa namna ambavyo umeendelea kumtumia mtumishi wako katika vipindi vya mahubiri. Tunakushukuru maana tumeshuhudia ya kwamba umekuwa ukiendelea kufanya mambo mengi sana katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Wakati fulani mengine yawezekana yakawa ni magumu kwetu kuelewa, lakini tunaomba utupatie uwezo wa kuelewa, ili kwa uelewa huo tukayafanye mapenzi yako.
Amina. Haleluya.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya waumini wa mtaa wa Ihumwa. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kututegemeza katika kazi yako.
Amina.
Tunaomba neema yako ipitayo akili za wanadamu iwe ndani yetu.
Amina.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu ambaye hufunua mambo makubwa na mazito tusiyojua akae ndani yetu.
Akae ndani yetu.
Na atakapokaa ndani yetu, Mungu wa mbinguni, hata sadaka tutakapokuwa tukikutolea, tukutolee kwa moyo wa ukarimu.
Amina Baba.
Maana wewe ni muumbaji na mwokozi wetu.
Haleluya.
Mchana wa leo tunaomba neema yako iwe nasi. Bariki mchungaji, bariki wachungaji waliokuja katika kambi hili. Uwapatie maneno ya kutusaidia.
Haleluya.
Neema yako iwe nasi tunapotawanyika, na utupatie nafasi tena kwa wakati mwingine, kwa jina lako Yesu. Amen.
Amina. Uwe na mchana mwema.